Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, inna qati'ata rahimi, hakika jambo la kukata uzao au kizazi kwa lugha nyingine, ukaitenga familia yako, sababun likharabi lbuyuti, hii ni sababu inayopelekea majumba ya watu kuharibika. Wadhiki riziki, inampelekea mtu huyo riziki yake kuwa ni ya shida, ya dhiki na tabu. Wa mahki barakati riziki wal umri, pia inampelekea kwa Muislamu huyo mwenye kukata uzao, mwenye kuitenga na kuihama familia yake, moja kwa moja chuki ile na kuwakata familia yako kunasababisha kuondoa baraka kwenye riziki yako na kuondoa baraka kwenye umri uliopewa na Allah. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, yoyote kati yenu Waislamu anayependa akunjuliwe, aongezewe riziki yake na Allah jalla fi ula, wa yunsaa lahu fi atharihi, na Allah amzidishie umri wake na autie baraka ndani yake, falyasili rahimahu, basi na aunge kizazi chake na aiunge familia yake. Leo kuna Waislamu ambao ni ndugu tumbo moja, na maanisha baba mmoja mama mmoja, leo wamekatana, hawaongei. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya matatizo yao ya kibinafsi. Mtume anasema kama unahitaji riziki yako Allah aiongeze, itiwe baraka ndani yake, na umri wako Allah aweze kuuongeza na kuuzidisha. Dawa ni moja tu, unga familia yako, unga kizazi chako, kuwa karibu na familia yako. Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 5986, Muslim kaipokea kwa nambari 2557. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5956.